Wewe William Ruto, wewe.
Wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi.
Kuambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama minister wa interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Ol Kalou, ambao wametuletea hasara kama hii. And I feel so bad in my heart. Ati Murkomen alisema ati huko Karau it was very peaceful. This is what Murkomen calls peaceful. Watu wetu wamelazwa hospitali, kina mama wengi walinyajisiwa, wawili hawa wamelala hapa wakiwa wameuawa na askari ambao wametumwa na Kipchumba Murkomen. Lakini akipatiwa nafasi anasema Ol Kalou was very peaceful. This is what you call peaceful, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. But we want to say this to the president of this republic. The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesmus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende, usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikuambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwende naye Sugoi, aende akakupatia heshima. Ol Kalou oye! Wewe. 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 Kwa sababu kila siku mimi nikienda kwa mkutano, wewe unanirushia teargas. Leo niko nyumbani. Kama wewe ni mwanaume, rusha leo.
Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu. Wewe pambana na yako.
Kwa haraka oye! Kwa haraka oye! Kama ni wewe ni mwanaume, ndio huyu mimi.
Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake.
Ndio hiyo watu ya nyumbani. Rusha leo. Rusha leo. Rusha leo. Mtu mwoga kabisa. Nilikwambia wewe ninakuheshimu lakini. Nakuheshimu lakini.
Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh, sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma. Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua? Watu wa Nyandarua, kuna mambo manne ya muhimu mliniuliza.
It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya. Kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye ati analia anasema William Ruto alikuwa anakuja hapa Mount Kenya. Akikuja hapa ati anapigiwa makofi. Sasa akikuja saa hii hapigiwi makofi. Sasa wewe Moses Wetangula, wewe unasema ati William Ruto alikuwa anakuja hapa. Siku ile motion ya kufukuza Rigathi Gachagua ilikuja bunge. Tulikuambia usiguze mlima. Sasa wewe ukiguza mlima ulikuwa unafikiria tutacheka? Ukiguza mlima si ulikuwa unajua utakasirika? Na bado. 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 Bado.
Hiyo kura 5,000 ilipatikana pale Ol Kalou ni ya huyo kijana. Siku ile itakuwa ni William Ruto, utatujua. Tutakuangalia kwa macho na tutakujua. Na saa hii unajua mimi mwenyewe guy.
Oh, Elisha Uncle Elijah.
Unajua ukitembea na William Ruto ni lazima kuna kitu moja upoteze. Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili. Haiwezekani hiyo vitu mbili. Ni kweli ama ni uongo? Msichana mdogo kiasi kama hiyo anakuja kutusi sisi hapa. Hiyo ni mtu kweli mnaona kama akili yake inafanya kazi? Na hiyo ndio marafiki ya William Ruto. Ndio maana mimi Rigathi Gachagua nashangaa. Mtu anaitwa William Ruto anatuuliza manifesto, ati manifesto yetu ni gani? Yeye kwanza hana nafasi ya kutuuliza manifesto yake kwa sababu yeye rafiki yake ya kwanza anaitwa Farouk Kibet alifika class 2. Rafiki yake mwingine anaitwa Oscar Sudi alifika class nursery. Manifesto yetu atasoma akianzia mbele ama nyuma ama katikati. Sisi manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. Manifesto yetu Mheshimiwa William Ruto wewe. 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 Manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe kabla hujafikisha sisi Singapore. Tunataka tufikishe wewe Sugoi. Niguo kana tiguo. Aende asiende. Na hapa iko mtu mwingine hapa mchokozi sana, anaitwa Senator Sifuna. Sasa Senator Sifuna last week alikuwa huko kwao, mahali walikuwa na Waluya. Waluya walikuwa wanachangamuka. Alikuwa ananitumia clip jioni ati Waluya walisema one term. Sasa amekuja nyumbani ananiambia sasa unajua Waluya walisema huko kwetu na sasa mimi nimekuja hapa kwenu, mimi nataka nisikie hapa kwenu mnasemaje. Sasa hapa kwetu mnasemaje? Hapana, huyu mtu ataniringia tukirudi bunge. Lazima mseme mpaka asikie kabisa. Hapa kwetu tunasemaje? Hapa tunasemaje? Hapa Murang'a tukiongozwa na Gavana Kang'ata tunasemaje?
Lau, usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze, uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi sana, Mheshimiwa Kwenya, kwa sababu viongozi wako wengi sana, na mimi sitaki sema kuzidi hapo. Kiongozi wa wengi, kwa sababu uko hapa. Mimi namalizia, I will not even take 1 minute. Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua. Leo wako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Ya, mimi ndio John Methu na mnaona kama vile mliambiwa na askofu. Mimi ni mtu mwenye anachana nywele yake sawa sawa na mpaka ananyoa. Leo askofu ameona mpaka kunyoa nimenyoa. Lakini askofu nilijua askofu mkuu anakuja. Sikunyoa, nilichana na nikafinya. Wewe nipatie tu masaa kidogo unione pale engineer, utaona vile inakaa. Tukisha kutoka hapa itarudi ile hii hapana kawaida, hii ni ile tu ni kwa sababu niko na heshima ya mzee. Nikitoka pale nje, uliza Bishop Mwangi ananijua, anajua vile nitakuwa bila tai bila nini, na hapo mimi unajua mimi ndio chombo ambacho kimeumbwa cha kuhakikisha Mheshimiwa William Ruto anaona hapati usingizi. Na moja hiyo ni wakati anaona picha ya mtu mwenye hajachana nywele hawezi kupata usingizi. Lakini akiniona hivi anaweza ona kama usingizi itakuja. Hata Riggy G tukifika pale kwa barabara utaona atatoa tai. Ndio tupambane na shaitani kwa sababu hiyo ni kazi yetu ya kupambana na shaitani.